Maafisa wote wa uhamiaji kutoka makao makuu na kutoka ngazi za mkoa na wilaya ambao leo tumeungana kwa pamoja. Kifupi niseme hongereni kwa kuwa na ubunifu unaoweza kuongeza thamani ya nafasi mlizonazo. Dunia leo haitafuti utitiri wa vyeti. Dunia leo inatafuta potentiality ambayo haijawahi kuonekana na dunia inaitafuta. Tafasiri nyepesi ni kwamba watu wanatafuta watu wanaokuja kutatua changamoto, sio wenye uzoefu wa kukaa ofisini miaka mingi na hakuna mambo mapya yanayoleta tija na mabadiliko katika taasisi, organization au serikali kwa ujumla. Kwa mpango huu ni matumaini yetu sisi viongozi wenu wa kisiasa ya kwamba tutakwenda kujibu na kutatua kero kubwa ambayo imekuwa ikisumbua mkoa wetu na kufikia hatua ya rasilimali za nchi hii kukosa wahusika au wazawa na kuchukuliwa na wahamiaji haramu ambao hawana sifa hata ya kuwepo ndani ya nchi yetu. La pili, ni matumaini yangu ya kwamba mkakati huu utakwenda kujenga mahusiano bora zaidi katika taasisi zetu zote za serikali na vyombo vyake vya dola, maanake polisi, uhamiaji, jeshi la wananchi, watu wa tisi na idara zingine zote za zimamoto zitafanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa salama, lakini si salama tu mkoa, mfano kwa nchi yetu na hatimaye kwenye mikoa iliyoko pembezoni mwa nchi yetu ambayo imeathirika kwa kiwango kikubwa sana na uhamiaji haramu, na yenyewe inapata manufaa, na mwisho Tanzania yetu inakuwa iko salama kwa kuzingatia sheria, taratibu, kanuni tulizoziweza kujiwekea. Jambo la tatu ni wasihi wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi, muoni mkakati huu uwe ni mali yenu, na ikiwezekana muweze kuweka vigezo vya kushindana ninyi kwa ninyi kupitia kuu zenu na kuhakikisha kwamba wilaya itakayoongoza kufanya vizuri basi iwe ni wilaya inayotambulika kwa kuhakikisha kwamba ni wilaya bora iliyoweza kusimamia mikakati na taratibu za kiuhamiaji na hatimaye kuleta tija kubwa kwa Watanzania wanaoishi katika wilaya zenu. Jambo la tano ni kuwasihi tu watendaji wote mtakaopata mafunzo mkumbuke kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Tusingependa mkakati huu ukaingiwa doa kwa watu wasiokuwa na hatia kutengenezewa hatia, ili wachache wanaopenda rushwa wajichukulie pesa kama sehemu ya chanzo, wakati lengo stahiki ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama na wahamiaji wote wanafuata sheria za nchi yetu. Jambo la sita ni wakumbushe watendaji wa mitaa, sasa umefika wajibu wetu wa kurejesha daftari la mkazi. Mambo mengine sio lazima mpaka uambiwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo mengine sio lazima mpaka usikie kutoka kwa makamu wa rais au kwa waziri mkuu na kuelekeza mie mkuu wako wa mkoa. Huisheni daftari la wakazi ili ifike hatua tuwafahamu watu tunaoishi nao na shughuli zao. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Tusipofanya hivyo, ni rahisi sana watu wabaya kuja kuharibu amani ya nchi yetu, amani ya mkoa wetu, na hatimaye tukaingia kwenye machafuko yasiyokuwa na sababu kwa watu ambao sio wakazi hata wa mitaa yetu. Kwa nawasihi watendaji wetu, pamoja na uhuishaji wa daftari la wapiga kura, pamoja na uhuishaji wa daftari la wapiga kura kupitia serikali za mitaa ambao wanategemewa kuanza mwezi mmoja ujao, lakini wasihi ya kwamba ni vyema kila mtaa kukawa na utaratibu wa kuwatambua wakazi wa mtaa huo. Ni salama kwenu, mtaishi kwa amani, na hata likitokea tukio ni rahisi kujua. Kipindi cha nyuma nilishawahi kusema, lakini watu wakaibadilisha kwa sababu huwa wanapenda kubadilisha mambo, na mwisho wa siku wakija kuumizwa wao wanasema tena serikali iko wapi, polisi wako wapi? Kumbe sisi wenyewe ni chanzo cha kukwamisha mikakati ambayo ingeweza kuleta tija na mafanikio katika maeneo yetu. Hasa wewe kama unakaa kwenye mtaa, ni mkazi halali, ni raia wa Tanzania, sidhani kama utaona shida kujulikana kwa kiongozi wako wa mtaa, ili na yeye aweze kujua idadi ya wananchi walioko kwenye mtaa wake.
Na mwisho siku hata likitokea jambo wanatambua kwamba huyu ni fulani aliyetoka kwenye mtaa fulani. Siku hizi mambo yamekuwa mengi, watu wanasafiri watakavyo, wanafanya watakavyo, lakini mbaya zaidi wanahatarisha usalama wa maeneo mengine. Wako watu wanaweza kutoka Mbagala akaenda kufanya tukio Kinondoni. Kuna watu wanaweza kutoka Kinondoni labda Temeke akaenda kufanya tukio Kigamboni, au mwingine akatoka Kazimzumbwi kule akaja kufanya tukio Kisongwe kule. Kwa hiyo unakuja watu wanafanya matukio tofauti tofauti na inakuwa ni ngumu kuwa trace kwa sababu hawajulikani ni watu wa wapi. Kwa hiyo niwasihi, jambo langu la sita hilo, tuendelee na tuuishe daftari. Najua lipo, lakini lazima liwe na taarifa sahihi kwa wakati. Na mtakaopata mafunzo basi myatumie vizuri kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa uhamiaji haramu na mwisho wa siku watu wote wanakuwa na manufaa na nchi yao. Nimesema mambo hayo sita nikiwa na matumaini makubwa ya kwamba kupitia mkakati uliopo yako mengine atajitokeza ndani yenu, mtaona namna ya kuyafanyia kazi, na ofisi yangu kama mkuu wa mkoa na rasi tuko tayari kupokea changamoto yoyote mnayokumbana nayo na kuwasaidia, lakini zaidi kuhakikisha kwamba tunakwenda wote kwa pamoja. Nimeshukuru mdau yuko hapa ambaye amemwakilisha ndugu yetu ambaye anasimamia kutoa sapota kubwa kabisa, na nikuombe tu mfikishie maombi yangu. Hawa watu mkiongezea kompyuta sio shida, na wala mshindi kununua kompyuta. Na nimeuliza idadi, wanahitaji kompyuta chache sana, wanataka kama 6 hivi nafikiri.
Ndio mheshimiwa.
Lakini mimi nikiomba siombi 6, 10. Mkiwapa 6 manake mtakuwa mmeshuka kwenye viwango vya kimataifa, na nyinyi ni watu wa kimataifa. Kwa hiyo tufikishie tu ujumbe wa kwamba angalau kuwepo na backup. Ukiwa na idadi ile ile fixed kwamba una kompyuta moja kila wilaya alafu na moja makao makuu ya mkoa. Sasa ikitokea tatizo mnakwama namna ya kuzitatulia au kuzifanyia ufumbuzi. Kwa hiyo ni vyema tukipata kompyuta 10 itakuwa jambo jema. Kuna kipindi niwapa watu wa manispaa, kila manispaa nilipa kompyuta 8 8. Lakini mpaka leo hii sijawahi kuona mrejesho wa kazi za hizo kompyuta. Nataka kompyuta zangu mnirudishie. Niliwapa kompyuta tena na jiji niliwapa. Mama sio kumbuka? Niliwapa kompyuta kila manispaa na nikatoa mkakati wa kompyuta hizo zikasaidie kutatua changamoto ya utoaji wa vibali vya ardhi, vibali vya ujenzi, ili watu wote wapate kibali ndani ya muda wa mwezi mmoja. Ila sijapata mrejesho tangu kompyuta hizo zitoke. Sasa tunamalizia huu mwezi, mwezi ujao naombeni kompyuta zangu, kwa sababu kama hazifanyi kazi iliyokusudiwa nitawapa watu wa uhamiaji. Lakini pia polisi niliwapa kompyuta zangu. Kila wilaya niliwapa kompyuta 20 20. Nafikiri mambo sasa hayupo hapa, siku na mwakilishi wake. Na nyinyi kama kompyuta zangu hazifanyi kazi niliyowapea, kwa sababu niliwapa zile kompyuta ili mfunge CRO pale, ili kuwepo na mfumo wa kutrack communication, na mfungwa akiingia mahabusu ajulikane ameingia nani, kwa kosa gani, na mchaji gani anayesimamia, na kama akipelekwa mahakamani ijulikane amepelekwa kwa kosa gani, nani anamsimamia, kama ametoka ijulikane ametoka kwa sababu zipi, na kama ameshinda kesi, na kukeep record. Lakini nikipita CRO zote za polisi sikuti hizo kompyuta, nakuta bado kuna mabuku yale, makaunta buku. Jamani, mwezi wa 9 ni mwisho. Nataka kompyuta zangu zirudi. Tawapa watu ambao nikiwapa kazi kompyuta kwa ajili ya kazi fulani zinafanya kazi hiyo. Sio nawapa watu kompyuta kwa kazi fulani alafu wanaenda kugawana, wengine wanatumia kwa matumizi yao binafsi. Na mimi nikiomba kwa wadau, ninaomba kwa kazi mahususi. Haiwezekani nimuombe mdau kompyuta kwa ajili ya vibali vya ardhi alafu asikie kuna malalamiko ya vibali vya ardhi. Manake tafasiri ni kwamba mimi sijapeleka sehemu husika niliyoombea. Kwa niliomba kompyuta kwa ajili ya CRO, niliomba kompyuta kwa ajili ya vibali vya ardhi, na walionipa walinipa kwa malengo hayo. Kwa kama mzifanyii kazi kwa malengo kusudio, lasi mwezi wa 9 tarehe 30 tukusanye kompyuta zetu zote zirudi mkoani, tutawapa watu ambao wanaweza kuzifanyia kazi, ikiwemo na ndugu zangu wa uhamiaji kama watachelewa kupata kazi kutoka kompyuta kutoka kwa ndugu zetu wale. Tujifunze tu, ukipewa hela, ndio maana nakwambia ukipewa hela ya kula unaitunza kwa ajili ya kununua nguo ya nini? Si ukale. Unajua watu wengine wao wanakosana na Mungu hivyo hivyo. Kwa sababu Mungu anaweza akakupa mtu akampa, bwana mpelekee fulani hela ya kwenda kulala kwenye hoteli nzuri. Sasa wewe umepewa hela ya kwenda kulala Kempinski, alafu unasema ngoja nijibane nisiende kulala Kempinski, nikalale Sinza Mapambano.
Sasa ukienda kulala Sinza Mapambano, unaweza kaenda kukutana kule na binti akakuambukiza ukimwi. Lakini ungelala Kempinski ungekutana na mtajiri ametoka Oman, mkashare discussion ya business na kesho mkafanikiwa. Si kama wao mnaelewa hii kitu. Hii ni principle ya kimungu tu. Ukipewa hela kwenda kulala Kempinski, maana yake pale Kempinski Mungu au Serena pale, inawezekana Mungu kaandaa mtu maalum ukutane naye pale abadilishe maisha yako. Sasa wewe unapewa Kempinski unaenda kutafuta hoteli Mapambano. Hiyo ndio changamoto inayokuwepo. Mimi nakumbuka nilikuwa nikienda Dodoma, naenda kukaa Dodoma hoteli, nitakula supu pale. Kwa sababu najua mawaziri kuwapata huwezi kuwapata kule kwenye nyama choma kule. Watakuwepo Dodoma hoteli pale. Na pale unatengeneza network yako. Ukitoka pale mawaziri unafahamiana nao, mipango yako imekwenda. Sasa unaenda kukaa mafichoni kule na atakaye kuona. Kwa hiyo niwakumbushe pia watumishi wa umma, mkipewa hela ya kwenda kukaa sehemu fulani kakae. Haya mambo ya kujibana bana ndio maana mnajikuta una stress. Hela yenyewe unaibana hata haitoshi. Kwa maneno hayo machache, naomba kutamka rasmi ya kwamba ninazindua mkakati mpekenyo utakaopekenyua na kufukunyua kila kaya, kila mtaa na kila kata, kuhakikisha kwamba Dar es Salaam iko huru, haina wahamiaji haramu, na rasilimali za mkoa wetu zinatumika kwa wananchi wa mkoa wetu. Inawezekana tunatoa elimu bure kwa wahamiaji haramu. Inawezekana tuna migogoro ya ardhi hasa kwa ndugu yangu Kinondoni kule isiyokwisha kwa sababu kuna wahamiaji haramu. Inawezekana kuna watu wanabakwa na kuumizwa na kuporwa kwa watu wasiokuwa raia. Tunaenda kupekenyua na kufukunyua kila kona na pande zote za jiji la Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba wahamiaji haramu wanatiwa mbaroni na watakaorudishwa kwa mujibu wa sheria wanarudishwa na wanaostahili kubaki wanabaki kwa mujibu wa sheria. Dar es Salaam iwe huru chini ya kamishina wetu na msimamizi wetu wa uhamiaji na wataalamu wetu katika ngazi ya mkoa na vyombo vyote vya dola tukishikamana na watendaji wa mtaa wakiwa ndio machampioni wa kampeni hii. Pekenyua tukufukunyue mpaka tukutambue wewe ni mkazi au sio mkazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.